Jina la Bwana libarikiwe. Mtu wa Mungu unayetazama na kunifuatilia wakati huu, ninazo habari njema kwa ajili yako. Habari ya njema niliyoibeba leo ni agizo kubwa la Yesu alilotupa, alilotuagiza sisi tunaomwamini, ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Hili ndilo nitakalo lisema kwa wakati huu. Tunaposoma mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, miliki juu ya vinavyoonekana visivyoonekana, huyu mfuatiliaji, mtazamaji anayefuatilia kipindi hiki, ninamleta mikononi mwako kwa jina la Yesu. Naomba uponyaji juu ya roho yake, uponyaji juu ya afya, uponyaji juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Asante, asante. Kwa jina naitwa Akimu Angoluse Mwansyange. Niende moja kwa moja kwenye ujumbe ambao Bwana amenipa asubuhi ama wakati ama mchana huu ambao wewe unaendelea kufuatia ama kunisikiliza kipindi hiki. Ninasema agizo alilotupa kwamba tumuombe yeye. Kama ile Mathayo anasema ombeni, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi bisheni nanyi mtafunguliwa. Kristo anawaagiza wale wanafunzi tenga na kuwaimarisha, anasema ombeni. Lakini tunapoenda kwenye ile Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 13, anasema nanyi mkiniomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba uzwe ndani ya mwana. Huyu ni Yesu Kristo mwenyewe anayazungumza kuwaimarisha wanafunzi wake. Kwa jina langu Baba, kwa jina langu nitalifanya. Narudia tena, omba neno nitalifanya. Jina langu. Huyu ni wa Mungu aliye hai, aliye na majibu ya kila mmoja. Na wakati huu kila mambo yanakuwa kutokea kwa sababu pewa. Tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Anaagiza, anawaelekeza, anawapa mwongozo kwamba ombeni. Cha kwanza kabisa anasema ombeni. Yeye mwenyewe Yesu akiwa ni kielelezo, alipanda mlimani akaomba, akakesha usiku kucha, alafu mchana akaihubiri Injili kwa mataifa, kwa watu wote, wakafunguliwa, wakaponywa, wakawekwa huru. Ni Yesu peke yake aliyetenda haya, aliyetenda, aliponya wengine. Unaposoma ile Marko sura ya 10 na sura ya 9 ya 10 na ule mstari wangapi, unamuona pale yule Bartolomayo aliyekuwa kipofu anaita Yesu, Yesu uko wapi? Yesu naomba na mimi unirehemu, Yesu unisaidie, Yesu unirehemu. Yesu anamuuliza unataka nini? Anasema nataka kuona. Huyu ni Bartolomayo kipofu, alimuita Yesu. Hapo tayari Yesu yuko kwenye harakati za utendaji, yuko kwenye harakati za kukomboa ulimwengu, yuko kwenye harakati za kuwaweka watu huru. Sasa leo Yesu kabla hajaondoka anawaagiza wanafunzi wake kwamba ombeni na nyinyi mtapewa, tafuteni na ninyi mtaona, bisheni mtafunguliwa. Tunapomwendea Mungu kwa njia ya maombi, hakika tunaamini Mungu anafanya na Mungu anatenda. Mungu yeye si kiziwi, yeye ni mwaminifu, anafanya kwa uaminifu, ni mwaminifu, anatenda. Na wakati unapozungumza na wewe, Bwana anakwenda kukutendea hitaji la moyo wako, haja ya moyo wako. Nitakapotamka kwa jina la Yesu na wewe ukasema asante Yesu kwa kunikumbuka, Bwana atakuweka huru, maana Bwana amekukumbuka wakati huu, amekukumbuka sana wakati huu. Yako majibu yako, yako mambo unapitia hayaendi sawasawa, yako mambo unapitia hauoni mpenyo, hauoni majibu, lakini leo amekukumbuka. Anatamka ya kwamba omba kwa jina langu nami hilo nitalifanya. Anasema ombeni nanyi Mkiniomba lolote kwa jina langu, Baba aliye mbinguni, aliye juu ya enzi na mamlaka yote, anasema naye atafanya, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Yeye si mwongo hata aseme. Baba yetu si mwanadamu hata aseme uongo. Yeye ni wa kweli, neno lake ni kweli, ni uzima, anainua. Haijalishi unapitia changamoto ya namna gani, haijalishi ulifanya kosa la aina gani, yeye ni Mungu wa huruma, anakurejesha kwenye upendo wake, anakurejesha. Yesu alipokuja aliwahurumia watu, zile huruma hakuacha tu. Tunaona anawaagiza wanafunzi wake, anasema akawapa mamlaka, akawapa amri juu ya pepo wabaya, juu ya magonjwa, juu ya vifungo vya kila namna, juu ya mateso ya kila namna, anawapa amri kuwaweka huru walioonewa. Na leo Bwana amenipa mamlaka ya kukufungua, kukuweka huru na vifungo unayopitia na mateso unayopitia, kwenye shida unayopitia. Yeye ni mwaminifu. Ngoja nikwambie mpendwa, huyu Mungu ninayemzungumza anajibu. Huyu Mungu ninayemzungumza anafanya. Niliumwa nikawa sijiwezi, hata kutamka siwezi. Kanisa la Bwana, watumishi wa Bwana wakati huo wakaomba kwa ajili yangu, wengine akaweka mikono juu yangu, wengine wakaagiza tu nikiwa hospitali. Walipotamka kwa jina la Yesu, haikuchukua muda, Bwana aliniinua, alinirejeshea uzima, alinirejeshea fahamu. Niliumwa hali ya kwamba umepoteza fahamu, watu wamepoteza matumaini, watu wanaona huyu sasa mtu wakati wake umekwisha, lakini lilikuwa ni kusudi la Mungu ili leo nisikilize, leo nikuimarishe na wewe, leo na wewe nikujenge, leo na wewe ukae vizuri na Mungu. Na yeye ni mwaminifu, yupo tayari kukusaidia wakati na muda huu. Naona imani yako inainuliwa, naona viwango vyako vya kumpenda Mungu vinaongezeka wakati na saa hii ninapozungumza maneno haya, naona unazidi kujengwa, unatengenezewa shauku. Yeye ni mwaminifu, tatizo lako si kitu, ni Bwana wa uumbaji, ni Bwana wa ukarabati. Haijalishi viungo vingine vimenyofoka ama sehemu nyingine zimepungukiwa, Mungu anajaziliza, yeye anatosheleza. Yeye Mungu ana ghala la spare unayohitaji, yeye Mungu anao utajiri wote. Haijalishi ni mali, haijalishi ni kitu gani unachokitaji, haijalishi ni mikosi ama ni biashara, yeye ni Bwana wa mabwana, anatenda, anafanya, anaachilia neema na nguvu. Natamani niombe pamoja na wewe, lakini kabla sijaomba nikupatanishe kwanza na Mungu. Lakini kabla sijaomba natamani nikupatanishe na Mungu. Na kabla sijakupatanisha naomba unisikilize kwanza, niombe kwa kifupi, alafu kisha nitakuongoza sala toba, alafu nitaomba pamoja na wewe, na Bwana atakuinua wakati huu, na Bwana ataachilia uzima, uponyaji, uzima, ushindi, na furaha ya Yesu itazaliwa ndani yako. Baba, ninakushukuru. Sante kwa ajili ya mtazamaji huyu, sante kwa ajili ya msikilizaji huyu. Ninakubariki kwa ajili yake. Haijalishi ni changamoto gani anayoipitia. Baba, tazama viwango vya kukuamini wewe vimeimarika ndani yake. Nami ninamkemea huyo azuiaye, ninakemea roho ya hofu na shaka, roho ya kutokuamini, ninaiangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninang'oa kila pando la uharibifu, ninang'oa na kuharibu sumu zote za maneno yaliyopandwa ndani yake katika jina la Yesu. Ameombewa na wengi hakupokea, leo Bwana unakwenda kumuinua. Ameombewa na wengi hakufungua, lakini leo Bwana anakwenda kumtendea, maana wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu. Naomba utanifuatisha maneno haya kabla sijaomba na wewe juu ya hitaji lako na juu ya haja yako. Sema, ee Yesu, ninakupokea wewe uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na kuendelea, katika jina la Yesu. Ninaomba unipokee, unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu Kristo. Ninajikabidhi mikononi mwako Yesu, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Tangu sasa unijaze roho wako wa uzima, unijaze roho wako wa uzima, kwa jina la Yesu ninaomba nikishukuru. Say amen. Lakini wakati huu yamkini umeteseka, na wakati ninapoongea yamkini uko kitandani, yamkini unatembea na shida na mzigo ndani ya moyo wako, unaishi huoni hatima maisha yako. Yesu anasema ombeni kwa jina langu, ombeni kwa jina langu, ombeni kwa jina langu. Huyu ni Yesu anaagiza ombeni kwa jina langu. Anasema hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe. Anasema ombeni kwa jina langu, ombeni kwa jina langu. Sasa weka mkono mahali panapokuuma. Ikiwa ukiweka mahali panapouma, haijalishi ni wapi wewe weka, acha kuogopa, tafuta mazingira sahihi, weka mkono wako mahali panapokuuma. Iko operation ya Mungu, yuko Bwana, yeye ambaye ni daktari wa madaktari, yeye ni bingwa wa waganga, ni bingwa wa madaktari, anao utoshelevu wote. Ninaomba katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakemea hali zote mbaya. Asante kwa ajili ya msikilizaji huyu, asante kwa ajili ya hitaji hili. Jicho lako limeona Bwana, umeujua moyo wake, umelijua hitaji lake, umeijua tabu yake, umeyaona mateso yake. Ni wewe ulimuumba kabla hajazaliwa, ni wewe ulimfinyanga Bwana tumboni mwa mama yake, hata hajatoka Bwana ulimpa jina analoitwa kwa leo. Kwa jina la Yesu Kristo, nafsi yake imezilika, iko wazi mbele yake. Ameteseka, amesumbuka, amepitia changamoto ya kila namna. Ninamleta wakati huu mbele zako, ninasihi rehema zako Yesu, ninaomba rehema zako Yesu, ninaomba rehema zako Yesu. Umesema kwa kupigwa kwako sisi tumepona, kwa kupigwa kwako mtazamaji huyu amepona, kwa kupigwa kwako amewekwa huru, kwa kupigwa kwako anafunguliwa, kwa kupigwa kwako anainuliwa. Tangu sasa ninamuinua kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa, kila vifungo, kila mateso, kila uonevu, kila roho za magonjwa, maonevu ya kila namna, kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka wewe pepo mchafu, toka wewe roho za majini, toka wewe roho chafu, toka vifungo vya nguvu za giza, kwa mamlaka ya jina la Yesu, laana na mikosi ya kila namna, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka juu ya mama huyu, toka juu ya baba huyu, toka juu ya mtoto huyu, toka juu ya binti huyu, toka kwa jina la Yesu. Pepo la utasa, toka, achia vifungo vya kila namna, toka, achia roho ya ugumba, toka, achia hali zote mbaya, kila maonevu ya nguvu za giza ninayaondoa kwa jina la Yesu, ninayafuta kwa jina la Yesu, ninayaondoa kwa jina la Yesu. Haya ewe pepo mchafu, toka kwa jina la Yesu. Haya ewe roho chafu, toka kwa jina la Yesu. Najua unasikia na unaelewa unachokitamka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninaamuru moto yako toka kwa unasikia ninakuamuru ni jina la Yesu Kristo awe huru sasa. Funguka tangu sasa, funguka tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Uweza na moto wa Yesu Kristo, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto kwa atakasike kwa damu ya Yesu Kristo yuko huru kwa adui, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka, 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 nenda ulikotoka, waliokutuma, nenda ulikotoka. Ninakuapisha kwa jina ya hai. Umeshindwa shetani, na usirudi tena mahali hapa. Ni eneo Roho Mtakatifu, tangu sasa awe huru, tangu sasa afunguliwe. Magonjwa kwa magonjwa, magonjwa kila uziwi, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu. Kishukuru kubwa iko juu yako. Amini, Bwana anakwenda kuachilia sasa. Hivyo operation ya Mungu inaendelea, ukarabati wa Mungu unaendelea. Amini kwa jina la Yesu. La Yesu.
Nisaidie usiku mchana, wakati ataachilia. Kwa jina naitwa Ngurute Mwansyange, niko pale, niko hapa tu TAG chini kitu. Ninakukaribisha sana kwa ibada zetu na Mungu akubariki.